Nimestuka. Kustuka ilibidi niite nani doki tukuje na yeye. Si harakati wakikuja wakaona we yenyewe hii mwili ni haijadedi bado. Si wacha waipige. Wakaipiga wakaipiga mpaka ikakufa.
Hi guys, welcome back again to Karen Online TV. Thank you for your support. Keep supporting, keep subscribing, keep sharing guys. Na itakuwa best sana. By the way, wale ambao wanani support, thank you very much. Wale ambao wana subscribe pia, muendelee kusubscribe, muendelee kushare videos na itakuwa poa sana. Habari yako?
Poa, naitwa Nancy. Naitwa Nancy Wachera. Mi nimezaliwa, mi kwetu ni mtoto wa tatu, tuko wanne kwetu. So mi nimezaliwa na wazazi wote but mmoja alikama akaniacha, tukabaki na mmoja. Mmoja ameishi akistruggle mpaka penye nimefikia shule. Nilifika form 3 ikatulemea cause mama alikuja akagonjeka, kuja kugonjeka, maisha ikakuja ikakuwa hard. Nikaanza kuingia kwa street, nikakuwa nikilalanga hadi street. So kutoka hapo life ilikuja ikakuwa hard sio sana. Nikaanza kuwa maisha ikakuwa ngumu, nikakuja hadi nikaanza kukuwa natumia hadi drugs, natumia pombe, sigara, bangi, jaba, najidunga hadi. So hapo ndo nilianza kutumia drugs. Mi nikiwa hapo street nilikuja nikaanza kujoin hadi na group ya mabeshte, wakanifunza hadi kazi za kwenda kwa rodi. Tulikuwa tunaenda kazi rodi, saa zingine tunaamka, tunajipata tunaamka, tunaenda hiyo kazi, tukienda hiyo kazi, zingine tunapata, ama tunakosa, tunarudi home hivyo. So one day venye tuliamka tukienda job, tulikuja tukapatana na wakora, wakatupiga mbaya, lakini hatuku give up juu hiyo ndio kazi yenye tulikuwa tumezoea kulea na watoto wetu. Mi sikuwa nimepata mtoi, nilikuwa around 18 years hapo. So kwa hiyo harakati nikiwa nachapa hiyo kazi ya rodi, nikakuja nikapatana na baba ya firstborn wangu, tukazaa na yeye mtoi, kuzaa na yeye mtoi, tukakuwa hatuelewani kwa nyumba ni hapa, zingine anakuja akiwa mlevi, zingine anakuja ni vita, zingine anakuja hadi bila shilingi hajui venye uko. So mi nilisema home is the best, nikarudi home, nikakuwa life ni hard, nikakuwa hadi familia hainitaki, nikakuwa yaani ni mimi tu peke yangu. Kitu ilifanya nikuje nijue familia hainitaki ni one day nimeamka, nimewachia mtoi, nimeenda kazi. Nilikuja nikapata venye nimeacha mtoi, hivyo ndo nitampata. Mtoto hajakula anything, mtoto hajafanya anything. Na mi nilikuja kujua huyu sister yangu mdogo ndo aliishi akichochea mamangu, as in hakuwa anamtakaga. Alikuwa anaishi akinihangaisha hapa na pale. Mi mpaka ikafika mahali hadi najichukia, hadi naanza kulia, naanza kusema heri my dad angekuwa hai, singekuwa napitia hii yote, singekuwa nimejiingiza kwa drugs, singekuwa venye niko. But all and all, nilizidi nikijipea nguvu, niking'ang'ana, na nikizidi kuomba tu God afungue tu njia. So mi siku give up na hiyo kazi, niliendelea kufanya hiyo kazi, nikafanya hiyo kazi around 2 years. Ikakuja nikaboeka na hiyo kazi, nikakuja nikakaakaa, kaakaa, nikakuja nikapata tena kazi ingine. So hii kazi ingine nilikuja kuintroduciwa bado na rafiki yangu. Hiyo kazi ilikuwa kazi ya kuosha mwili, ilikuwa naoshanga maiti. Saa zingine unapata tunaenda, unapata saa zingine Hakuna mwili ya kuosha hiyo siku, inabidi narudi home. So mi before ni join hiyo kazi niliambiwa, "Hey, na si unajua ni aje, huwezi fanya hii kazi bila." Hiyo siku nilijidunga hizi madawa za kujidunga, nikajidunga tu poa, nikameza madawa zangu ma white na ma yellow, nikaingia kazi, nikafanya kazi yangu. Hiyo siku kazi ilikuwa poa, nikamaliza kazi fine, nikarudi home. The following day tena nikaamka, nikafanya shughuli yangu, nikakuwa yani hadi nimekaa familia yetu poa, as in hadi hatuhangaiki, tuko tu maisha fiti. So one day nikiwa kwa kazi, nikakuja nikapatana na mwili yenye haijakufa. Eh, mistuka. Kustuka, ilibidi niite kwanza soja. Nimuulize, "Soja, hebu come uone." Soja si akaniambia before nikuje, wacha nikuitie nani doki tukuje na yeye. Si harakati wakikuja, wakaona we enyewe hii mwili ni yenye haijadedi bado. Si wacha waipige. Wakaipiga wakaipiga mpaka ikakufa. Kupiga kukufa. So ile kitu haikunitoka, ikakuwanga ni kama niko na trauma. As in, nilikuwa nikikaanga, naona hii kitu inanisumbua, but si give up. Naona, before, bila hii kazi, hii ndio inanilisha, hii ndio kila kitu. So nikiwa kwa hiyo kazi, nikaitiwangwa yaani zile mwili hazikuwanga ni kaa kitu kwangu, hadi mpaka nilikuwa naitiwa hadi ya kutoa kwa mwili. So hizo mwili, hiyo kazi ya maiti haikuwanga ni kaa kitu kwangu. Nilikuwa hadi nishazoea, hadi mpaka saa zingine ulikuwa unapata mwili zilikuwa zinatupangwa hadi kwa mto. Inabidi naenda naitwa juu nalipwa, si ati nafanya kazi ya bure. Natoa ile mwili kwa mto, naiweka kando. Hey, ikakuwa yaani ni kama zoea, lakini ile trauma bado niko nayo. Lakini sasa yenye niko peke yangu, hiyo kitu ilikuwa inakaa ni kaa niko na kiuoga, unaona. Siwezi kaa na watu. Sasa hadi familia yangu ikakuwa ni kama hainitaki juu wanaona huyu ni kaa wazimu. Huyu anytime anaweza tu tuacha juu ni ile nikikaa peke yangu hivi kaa sijatumia drug yoyote, naanza nduru, naanza kufanya vitu funny funny juu ya nini? Juu yaani nimeshikwa na ile trauma. Lazima nikuwe niko madawa, niko mavitu, ndio niweze kufanya vitu zingine, unaona. So, nakumbuka one day, nikiwa nimeenda kazi, nikakuja nikapatana na customer, akaniambia, "Hey, kuna mtu wetu hapa, nataka umuoshe na umvalishe hadi nguo," unaona. Siku give up, nilifanya tu hiyo shughuli poa, nikamaliza shughuli, nikarudi home, juu hiyo ndio kazi nilikuwa nafanyanga na ni kazi nilikuwa naichapa. Yaani ikakuwa ni kama mazoea, hiyo kazi imeniingia tu sana. As in hadi kufanya kazi ya mochari haikuwanga ni kaa big deal kwangu. Hiyo ndio kazi yaani na nimeishi nikilia na wale watoto wangu, huo mtoto wangu, watoto wangu wote wawili, unaona. First born na second born. In fact niko na watoto wawili. Wale nikazoeanga kufanyanga tu hivyo shughuli, hivyo nachapa shughuli zangu, nafanya one two. Mamangu niko na hadi amenigeuka, sina mtu kwetu, niko peke yangu. Nikaona yenyewe hii kazi nafaa tu niache. Mi si nikakuja nikaingia, nikaanza, nikaachana na hiyo kazi, nikaanza kuhangaika. Hiyo kuhangaika mi ikakuwa yaani ni hard kwangu, kula ni shida kwangu. Juu sikuwa nimezoeanga hivyo, nilikuwa nimezoeanga natoka, naenda napiga shughuli zangu, nakuja jioni, kaa nimebeba pesa zangu, supper, kila kitu. Sikuwa nimezoeanga maisha hadi ati kuna hadi kulala njaa juu nilikuwa nimezoeanga kufanya shughuli zangu. But juu nilikuwa nimeona familia imenitenga, sina familia, niko peke yangu, niko lonely, sina anybody. Lakini ilibidi tu niachane tu na hiyo kazi juu naona tu nahangaika tu peke yangu, sina otherwise. So, nikiachana na hiyo kazi, ilibidi tu ning'ang'ane. Na niambie tu God, nifungulie njia ingine.
Mi si kuachana na hiyo kazi nikakuja nikapatana na vijana. Wakaniambia, enyewe wewe msichana unakuanga hardworking sana. Na naona siku hizi uliacha ile kazi yako, si nikuintroduce kwa kazi ingine. Mi sikujua hiyo kazi ni gani. Ilikuwanga kazi ya robbery. Mi hiyo kazi mi nilikuwa nimekuwa naenda na seduce mtu au wanakuja nyuma yake wanamuibia na mi nahepa. Ikakuwanga tunafanya tu hivyo hivyo. So one day tukiwa tumekaa kwa nyumba ndio tutoke tuende shughuli. Tumekaa kwa nyumba. Mmoja akaniambia si tukutume kwa duka. Nikatoka nikaenda kwa duka. Kukuja, nilikuja nikapata karibu mabeshte zangu wote wamepigwa maridhi, wote wayuko, wote wamededi. Wamebebwa hadi washaekwa hadi kwa gari. Hiyo nyumba ilikuwa imejaa blood nyumba mzima. So mi kuona hivyo nilisema we mguu niponye. Mi nilitoka hapo mbio kama nimeenda kwangu, hata sikutaka kuangalia nyuma ni wapi ama mbele ni wapi. Nilienda mbio kama nimeenda kwangu. Nilikaa kwa nyumba karibu siku 4 sitoki. Ikakuwanga hadi natumianga hadi ndoo ndio choo yangu. Huyu mtoto wangu first born ndo nachukua hizo nini zangu anaenda anamwaga kwa choo juu mi hadi naogopa hadi kutoka nje juu naona nikitoka nje nitapatikana na maybe pia mimi naeza madwa. Lakini nilikuja nikarecover nikaacha hadi hiyo story ya udingo, but nilirudi nikaanza kuendanga rodi. Naona hata rodi na hizi kazi za mochari, but ya uwizi nilionanga haina kazi na haina chochote. So mi nikiwa kwa hiyo nyumba si ile naenda natumia hiyo ndoo, mtoto anaenda anachukua, anaenda anamwaga, juu naogopa hadi kutoka nje. Nikakuwanga nikifanyanga tu shughuli zangu hapo kwa nyumba, natumia mtoto. Mi njaa ndio ilifanyanga nitoke nje. Jirani akaniambia hata usiogope, kumbe unakuanga kwa nyumba, usiogopange kufanya nini kutoka kwa nyumba, cause ukiendelea kukaa kwa nyumba watoto wataishi wakikula nini. Si mi nikajita mkutano nikaona yenyewe ni ukweli. Si mi nikatokanga. Siku hizi inakuanga ni hard sana, unapata kabla upate hiyo kazi mtu anakuitia ni ngumu. Inabidi tu unarudi tu hizo makazi zako za hiyo kazi ya rodi. Hiyo kazi ya rodi si hivyo rahisi sana. So one day nilikuwanga kazi, nikapatana na customer. Customer hiyo siku kwanza nilipatana na customer akanibuyia pombe, tukakunywa, tukakula. Sikuwa najua ako na nia gani. Kwa hiyo harakati akanipelekanga room, tukafanya shughuli, lakini hakuwa na nia nzuri, niliambiwanga si wale wanaume wanakuanga sawa. Ni kaa nakuanga mgonjwa kifulani. Lakini mi niliinsist, nikamwambia mi sitaki kuenda naye bila kutumia trust. Cause nikiangalia watu nimeacha nyuma, nimeacha watoto wangu na nimewacha bila mtu. Na ndio nitoke kwa hiyo nyumba nilikuwa natoka, kaa nimewapatia madawa walale, ndio nitoke niende kazi. Mi nikaonanga hiyo kazi ya tao saa zingine ile tishangu. Nikaamua hadi saa zingine naenda napiga shughuli maeria. Pata na seduce mwanaume kwa barabara, tunaenda na yeye shughuli, ananilipa kenye ananilipa. Naingia kwa mabaa, naanza kuibia, hadi naanza kuibia wasee juu na nikipiga hesabu nikipatana na kitu kaa touch, nitaenda niuze nipate kitu ya kukula. Siku moja nikakujanga nikaibia karao na sijui ni karao. Alikujanga kunitrace mpaka maeria kaa nimekaa kwa nyumba. Sijui nani alinionyeshanga kwangu. Ule karao hata kabla anishike ni kunihurumia alinihurumia cause amekuja amepata watoto wanalia, hakuna kitu ya kukula. Hadi ilibidi arudi kwa mfuko anipatie pesa ndio watoto waweze kukula. Ya watoto kukula, watoto wakakula. Akaniambia na nisirudi kufanya hiyo kazi, hata heri nitafute kazi ingine yenye naeza fanya.
Na akanipeanga onyo. Mi nikaona juu yenyewe nimepewa onyo, heri nirudi tu kazi, nirudi tu hiyo kazi ya mochari. Mi ilibidi nianzange tu kuoshanga hizo mamwili. Saa zingine unapata mwili, wale watu wenye wanatupangwa kwa mto, naitiwa niende niwatoe, ndio hiyo pesa. Na unapata saa zingine wakitupwa kwa mto, unapata hadi watu wanakudharau, wanaona hii, huyu ni nini anafanya, kazi za ujinga hivi. Unapata ndio wanakuambia, "Hii mkubwa msimpatie pesa mingi, mpatie hata 100." Sasa hiyo si ati una nini, ni kazi zenye watu wanaweza fanya. Ni kazi yenye kabla ikutoke kwa akili ni ngumu, juu ile picha itaishi kukutoka, itaishi kukuhangaisha. Kwanza zingine unakaa hivi peke yako, kama hujatumia kitu yoyote, unaona ni kama unaona maghost, unaona magoe. Ile inafikanga hadi sometimes inakuwa so hard kufanya hizo makazi. So one day nilikuja nikapatana na wakora nikienda kazi. Wakanipiga, wakanipiga na wakaninyang'anya kila kitu. Nilikuwa hata si hata ni kuenda nilikuwa naenda, ni kurudi nilikuwa narudi kutokea kazi. Hiyo siku ilibidi nilale mimi na watoto wangu njaa. Juu pesa nilikuwa nimedhukuma, nilinyang'anywa yote na wale vijana. Tu nikubali tu juu nishaumia, nishanyang'anywa kila kitu, pesa, simu, kila kitu nimeshanyang'anywa. Na hakuna mtu unaweza kimbilia, hakuna mtu unaweza pigia simu, ndio hiyo familia imekuruka. Mzazi wako ameshachochwa, ameshapatiwa maneno za uongo uongo, amekukataa. Yaani, hadi anaona ni kama wewe si mtu kwako. Mi as in kwa hii life mi najiona ni mimi peke yangu ndio. Kama si mimi peke yangu, sioni mtu mwingine. Labda tu nyinyi ndio mweze mniokolee juu yenyewe. Kwa hii life naonanga tu ni mimi, na kwenye nimefika, naona tu yenyewe ni kaburi tu ndio inaniita juu. Sahii hakuna kazi sijajaribu kwa hii life. Nimeshajaribu kujiuza, nishajaribu stripper, nishajaribu hiyo kazi ya kuosha mwili kwa mochari, nishajaribu all the kazi. Siku hizi unapata hadi zingine ukienda kutafuta kazi, umekaa hivi kwa barabara, at least upate at least hata watu wawili wa kuosha vyombo. Ni ngumu, si rahisi hivyo venye watu wanadhanianga. Unaweza kaa hapo kwa hiyo parking ukingoja uitwe hapo Eastleigh. Unaweza kaa, unaweza enda kuanzia asubuhi mpaka saa 10 kama hujapata hata mtu wa kukuita, hata wa kukuambia tu ndio hizi vyombo kuja unioshee. Si rahisi. Unaweza shinda hapo the whole day. He, mi yenyewe ikakuanga so hard kwangu. Saa zingine unapata hata saa zingine unatoka unaenda unaanza kuombaomba watu 10, unapata yenyewe mtu anaguzwa, anatachika, naona yenyewe huyu ni mtu huyu anaombea. Wacha nimpe hata hii 10. Inabidi ukipewa hiyo 10 unaenda unabuyia nyona, ugawanishe ile ya nyona na watoto wako, ndio waweze kufanya nini, waweze kukula, mpate kulala. Mi ikakuanga hadi saa zingine hadi baba ya watoto wangu anaambiwa hadi story venye nahangaisha mtoto wake, venye natesa mtoto wake. Hadi zingine ikakuanga hadi saa zingine anatamani kuninyang'anya mtoto, lakini alinijaribu majaribu mingi sana, lakini ikakuwa hawezi kupata ule mtoi. Hakuna kitu hakunipitishia ati ndio apate mtoi, lakini nilisema mtoto wangu hamuoni na hata hawai muona, hata heri ning'ang'ane, hata heri nifanye chochote, hata heri nipigane kimimi kama mzazi, watoto wangu waweze kuishi na nikae nao pamoja wote. Hivyo hivyo ndio saa zingine unapata saa zingine watu wako na familia yako inakuja inaanza kutukana, wanakuita majina. Mi enyewe ndio huyu mtoto babake juu huishi akinihangaisha, na mi sitakangi kumpatia juu enyewe simpatiangi juu ya venye mtoto wangu venye nimeng'ang'ana na yeye, venye, yaani hadi zile aibu, naishi nikivumilia maibu juu ule mtoi wangu. Mi ndio nikuje nizae mtoi nilikuwa nimeshikana na babake, huyu wa pili alikuwa na babake, tulikuja tukapatana na yeye nikiwa kwa hizi kazi zangu za kuosha mwili. Kushikana na yeye tukakaa poa, Ishi kaa bibi na bwana, tukapata hadi mtoto. Nikashika mimba, kushika mimba venye mtu hushika mimba miezi 9, nikaenda nikazaa. Kwenda kuzaa, kwa harakati ya kuzaa, madaktari hadi walishtuka, waliuliza na huyu mtoto ako aje? Yaani wakaitana madaktari wengi juu ile mshtuko, lakini sikuwa najua ni nini inaendelea, walinificha, but kuna daktari mmoja tu na niliishi nikimpenda, aliniambia tu, "Mama, kuna daktari wa kando na huyo daktari wa kando, kila clinic ukienda eka 1300." Na hiyo ni kuona tu daktari, hata hajaanza matibabu, hajaanza anything. Na before that nilikuja tukakosana hadi na babake. Babake akaanza kuleta vurugu akisema huyu mtoto ati si wake, yeye hajaiza kwao, hakuna mtoto kaa huyo, ati mtu ako na vitu mbili. Na in fact hata kwetu pia hakuna mtu ako hivyo, lakini mimi sikukufa roho juu mi ndo nimezaa huo mtoi na mi ndo nimebeba huo mtoi miezi 9, na hata kama naonanga aibu kumweka kwa barabara bila hiyo pampers, lazima nimvalishange pampers nikiwa naye kwa barabara, cause naona aibu nikimwacha hivyo bure, watu wakimuona obvious watu wataongea kuhusu mtoi. Mtoi siwezi mwacha hivyo, namwachanga free tukiwa naye kwa nyumba, zenye tuko naye kwa nyumba, lakini nikiwa nje lazima nimfunge pampers ndio at least watu wasione ile uchi yake, wasijue mtoi ako aje. Mtoi in fact ukimwangalia anakaa msichana, msichana mrembo sana, lakini huku chini kwa kukojoa ndo inakaa kiumwanaume, unaona. Sasa huwezi elewa ni msichana ama ni kijana, but ile ni kaa zote zimeshikana. Ndo huyu mtoi niliambiwa lazima nimpeleke clinic aangaliwe kwanza, aobserviwe. Akisha observiwa ndo wajue kama ni picha watampiga, na kama ni picha wajue kama kuna kenye moja itatolewa moja ibaki. Hivyo ndo mi niliambiwa. So huyu mtoi lazima apitie hizo zote, apitie kama anaweza ambiwa kama ni surgery atafanyishwa hiyo surgery ama operation. Huyu mtoi lazima aangalie ni gani ina function kwa hizo mbili, ni hii ya kiume ama ni hii ya kike. Juu mwili kimwili yenyewe ukimwangalia kimwili kila kitu ni kisichana. Hii hapo tu kwa maternity niliambiwa mtoi ako na shida. Na nikaambiwa juu mtoi ako na shida, kuna daktari wake kumuona tu na hajakutibia mtoto 1300. Sawa. Na ujue huyu mtoto nimeambiwa lazima apigwe picha ndio Wamuobserve.
Wamuobserve.
Ndio kama ni kwenda sijui surgery ama ni operation.
Ni operation.
Apeleke akiwa hivyo mdogo. Mi nililemewa hata kuna hiyo daktari, hata nisidanganyane, sijaienda hata kuna huyo daktari juu hata hiyo 1300 sina. Sawa, sina.
Na maybe nikuulize swali, wewe umekaa na mtoto umemobserve, si ndio? Umemobserve vile ana react, unaweza sema maybe yeye ni wa kiume ama wa kike?
Wa kike. Uangalia vizuri hadi uso tu nakwambia, yenyewe mtoto wenyewe ni mrembo. Mtoto ni msichana. Sawa. Best yangu tu fulani ndo alikuja sijaiambia watu wengi, but yenyewe nilisema hakuna haja niishi nikificha huyu mtoi na atakuja kugrow. Sawa, akuja kugrow na nilimficha akiwa mtoto, eh? Atajibeba aje akiwa mkubwa? Sawa, nilivaa hiyo kiatu na nikaita tu my best friend. Sawa, mi nikamwonyesha mtoi na vile nilimwonyesha pia alishtuka. Sawa, hata hakuongea. Kwanza niambie nipe kwanza tu dakika 3 kwanza niende tu nikunywe maji, eh? Hiyo maji teremke kwanza ndio nikuje sasa. Alienda akakunywa maji akakuja akaniambia, "Nancy, mimi naweza kwambia mtoi ni demu."
Juu kumwangalia na kama msichana, lakini huku chini ndio kumenipea shock. Mi hata hapo place nakaa si wengi wanajua mtoto venye yako. Juu watu nakaa na wao si ati ni watu wako hivyo friendly sana. Ni mtu utamwambia hivi, umpate amekaa na group ingine wanacheka. Lakini wewe hutaki kuchekelewa, unataka kutafuta usaidizi wa mtu huyu.
Juu pia wewe una feel that pain ya kuwa mama.
Mimi unajua nikiwa huko nje na mtoi wangu namvalishanga pampers. Area shinde yeye bure kwa nyumba, lakini nje naona ile aibu. Sawa? Ushaona aibu? Mi yenyewe kusema tu kweli mi huona aibu kufungua mtu mbele ya watu. Ati kumtoa pampers mbele ya watu siwezi. Nisidanganyane, siwezi. Tunaona hiyo aibu.
Tu na yeye maybe alisemaje? Ama mawaidha yake ilikuwa nini?
Mi nakwambia nikitokanga tu OC, hata sijapona. Ai, hiyo siku tu ndio mzee wangu aliniambia mimi kwetu hakuna Nancy, kwetu hakuna vitu kama hizi na hata kwenyu hakuna vitu kama hizi, tusidanganyane hapa siko. Na hivyo ndio ule mzee aliniwacha. Ndio niko na watoto wawili, ndio mokoro, budget ni kubwa.
Alikuacha juu umezaa mtoto ako na sehemu mbili? Hiyo tu ndio ilikuwa reason.
Hiyo tu ndio ilikuwa reason. Pia alishindwa ataanzaje kuelezea watu wao.
But hii ni situation ina happen.
Ushaona mtoto kilema anakataliliwa hadi na wazazi, anaonyeshwa dhulma juu venye yako. Lakini nilisema siwezi dharau mtoto wangu. Ni mimi nimembeba miezi 9 na ni mimi nimesikia hiyo uchungu nikienda kumzaa. Ndampenda hivyo venye yako juu ni wangu. Mimi venye alienda, mimi hata sijui anakuanga wapi, sijui hata sijuangi. Mimi nilirudi tu kazi yangu ile ile ya rodi ndio niweze kulea familia yangu.
Na maybe mamako anakupea advice gani time aliona huyo mtoto after ushajifungua?
Mamangu unajua hana uwezo. Juu najua angekuwa na hiyo uwezo, hata yeye angetamani sana tupeleke mtoi OC tujue kama tunaweza saidika. Sawa, lakini hana hiyo uwezo. Juu mamangu anafaa ameze madawa. Mamangu ni mtu hawezi kaa hivi kwa mwangaza, lazima avae macho nne ndio aone. Sawa? So hapo ndio unasema awe.
Lakini sasa wewe si unachukulia mtoto tu ni mtoto wa kawaida.
Eh.
Lakini sasa unaogopa ukiambia marafiki zako ama ukiambia ule mtu wa karibu sana atakusema.
Eh.
So unaweza tuelezea huyu mtoto kuona daktari yes ni 1300, si ndio? Na maybe kwenda kufanyiwa hiyo check up, nini si check up, hiyo kufanyiwa ni operation ama surgery ndio arudi sawa. Maybe uliambiwa ina cost kama pesa ngapi?
Mimi sikuwahi uliza. Kitu ya kwanza tu ilinichokesha tu ni hiyo kuona tu daktari ni 1300 na hadi hiyo 1300 siwezi afford.
Kwani ulikuwa umeelezewa like kuona daktari kwa wiki unamuona mara ngapi ama kwa mwezi unamuona mara ngapi?
Nikienda check up kwa wiki nafaa niende mara mbili. Kukula yenyewe ni ngori kwangu sometimes. Unapata sometimes hadi napatia watoi nyongi. Nyongi ni mkate ya 10 bob. Ndio.
Ndio tukule tuweze kulala. Sawa? Juu huna any. Na mtoto ni ule ajui ati hakuna. Sawa? Ama unaenda unamwombea chakula hadi kwa jirani. Juu hauna. Totally hauna. Mimi venye tu niliambiwa tu kuona tu daktari na nafaa nikuwe kwa wiki namuona mara mbili. Mi nilichoka.
Like ilikuwa unamuona mara mbili kwa wiki for how long?
Mpaka time yenye nitaambiwa nafaa sasa aende apigwe picha. Akishapigwa picha ndio sasa wajue kama ni surgery ama hiyo operation ndio wajue sasa. Unaona? Yeah.
Vile kijana alienda, alienda kabisa. Na maybe unaweza tuambia kama ulikuwa unajua familia yake. Ni kama ulikuwa unajua,
Hakuwa ameniintroduce kwa familia.
huku unajua mtu hata mmoja, hata brother yake, sister yake?
Hana brother. Yeye ndio kijana peke yake. Sawa. Yeye ndio kijana. Sasa masista mimi sikuwa nawajua juu ni watu wako ushago. So unaona kuwajua ilikuwa ni ngumu. Yeah.
Sasa kama wewe sasa we ni mzazi, si ndio? Uko na huyo mtoto ako na hiyo shida. Na maybe kuna mtu pale nje ako bado na huyo mtoto same same. Najua mawazo yako si mawazo ya ule mtu mwingine. Kuna ule mwenye atafikiria maybe amwende amtupe ama aende amfanyie nini, amuue, unaona? Kuna ule mama ako pale nje, si ndio? Ame lose hiyo hope, ako na huyo mtoto pale nje. Ame lose hiyo hope kabisa. Hata sasa hivi ukimwongelesha anaweza kuambia natamani tu niende nimrushe aende, ama mtu afanye nini?
Amchukue.
Amchukue aende na yeye. Juu hana ile uwezo maybe ya kumtibu ule mtoto arudi sawa, si ndio?
Ya kumtibu.
Unaweza muadvise aje ama unaweza mpea courage gani kama wewe?
Mimi kama mimi si unaona sina hiyo uwezo wa kutibu mtu huyo. Lakini wewe ndio umebeba huyu mtoto miezi 9. Hakuna mtu amekusaidia kubeba huyu mtoto miezi 9. Imagine umekuwa mimba ikiwa ndogo lazima ugonjeke. Sawa. Uligonjeka ukapitia hiyo yote, ukang'ang'ana na hiyo mimba, ukakuwa unaenda hadi hizo maclinic, sawa. Ukizaa pia ile uchungu yenye ulisikia, eh? Beba hiyo uchungu, sawa. Kama uchungu yenye unaweza chukua mtu huyu mtu, chukua tu hiyo uchungu, sawa. And that's unaona mimi nilichukua ile uchungu na nikakubali mtoto wangu venye yako na nikampenda hivyo venye yako. Sisi ndio tumezaa watu wengi. Na maybe God ako na reason, sawa. Ama one day njia itafunguka, utaweza kutibu ule mtoi wako. Si ati hata mi niko na hiyo uwezo, mi sina hiyo uwezo, lakini mi niliamua hadi kumshukisha nywele juu venye ule mtoi anakaa kidemu, hakai kiboi, anakaa kidemu. That's why unaona namvalishanga dress yake, namshukisha nywele, yaani namwekanga poa, sawa, kama watu wengine. Hata ule mtoto ukimpata anatambaa pale unaweza dhania ni mtoto msichana, lakini mimi mwenyewe niko confused, siko sure ni boy ama ni dem, siko sure.
Maybe akienda haja ndogo. Unajua sasa mtoto maybe akienda haja ndogo ndo utajua mtoto ni wa hii type, si wa hii type.
And that's why hapo ndio nakwambia mimi hushindishangu na Pampers. Juu naonanga ile aibu niko na yeye nje, tumetoka nje kuona kuota jua, utatoa ule mtoi Pampers mbele ya watu? Huwezi. That's why unaona huwezi jua. Kwangu ilikuwa ni ngumu kujua.
Ilikuwa ni ngumu. Na ile time maybe akienda haja ndogo hukuwa unamuobserve.
Sasa ndio nakwambia maybe kwa nyumba ndio nilikuwa naona anakojoa na chini. Sawa. Na ile kitu yake ni kushikana inashikana. Azinaka ka kitu ka wasichana kanaitangwa maragwe. Yake ni hiyo penis. Sawa.
So unaona mimi kwangu kuielewa ndio hard. Yangu ni ngumu kuelewa kabisa. Na hivyo venye yako hivyo ndo nilimkubali.
By the way, it's not easy.
Hivyo venye yako ndo nilimkubali na nikampenda na nikamwonyesha hadi love.
Because ulisikia ile pain.
Na one day time yenye atakuja kwenda shule, God willing, ndaambia tu walimu, ndaita tu mwalimu mmoja nimweleze, sawa, sitaibika. And that's why unaona nimekuja hapa nitafute usaidizi juu mtoi wangu.
Huyo bado ni mtoto wako, si ndio? Na wanasemanga mama ndiye anajua uchungu wa mtoto.
Eh, mtoto. Eh,
Hakuna mtu anajua uchungu wa mtoto, si ndio?
hakuna. And that's why unaona nilisema ile uchungu ya kuzaa huyo mtoto ndio nafanyanga napenda ule mtoto zaidi. Unaona?
Juu ni mtoto tu kama mwingine.
Jua uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Sawa? Ndio maana nilikubali ule mtoto. Mi hata kama mi huenda rodi, mi wacha nimempea mapiriton hapo alale mpaka time ndarudi. Akishalala juu ndaenda, sitakaa, ndatoka kitu masaa 2 usiku. By 5 asubuhi niko kwa nyumba. Sasa kabla ule mtoto ile dawa iishe kwa kichwa, niko nakaa wiki kaa 3 sijaenda, sijarudi rudi juu ya venye alikuwa mgonjwa. Na venye alikuja akakuwa mgonjwa, as in nini, nilikuwa tu yani tuseme tu ni God. Nilikuwa nikitoka saa zingine naenda kutafuta vibarua, napata mtu ananipea vyombo hapo nimuoshe na 50 bob. Hiyo 50 si unaona coach ukiwa na 50 bob imetosha ununue nyongi tatu na sukari ya 10. Upike ka strong tea, siku imeisha.
Maisha.
Sawa. Anyona ya 10 bob ungenunua tatu ya 30. Na hiyo sukari na mafuta taa ya 10 bob uweke kwa stove, upike ka strong tea, ukunywe chai yenu na usonge na mbele. Mi hata kwa sahii hata tukiongea hivi sijui ka huu mokoro hiyo nyumba sijui ka atakuja kufunga. Juu niko na deni kubwa sana, sijalipa hiyo keja. Unaona pia huyu anataka school fees. Unajua nilimtoa huku kwenye alikuwa anasoma private, au kashule tu kengine hapo lazima ulipe 300 kila wiki ndio mtoto asome. Mtoto kwa sahii ako kwa nyumba, hakuna mahali anaenda, tuko tu na yeye hapo kwa nyumba.
Pia inakuwa hard. Tena unajua kazi ya rodi, saa zingine unaweza pata, saa zingine ukose.